Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea na kuzingatia ni Surat Fatir, na tulikuwa tumefika kwenye aya 11 au naanzia aya 11. Jana tulimaliza kwenye aya 10. Kwa hivyo tunakwenda kwenye aya 11 insha Allah. Inaanza aya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wallahu khalaqakum min turabi thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja wama tahmilu min untha wala tadau illa biilmihi wama yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umri illa fi kitab inna dhalika ala Allahi yasir. Hii ndio aya ambayo tunaelekea leo. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba Allahu khalaqakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuumbeni min turabi, kupitia mchanga, thumma min nutfa, kisha katika nutfa mani, thumma jalakum azwaja, halafu akakujalieni wawili wawili, zauji, au sivyo? Kana mwenzake, kila mtu na yani mkawa na mwenza, naam, mke na mume, naam. Wama tahmilu min untha wala tada, na habebi mwanamke wala hazai, hatoi kile alichokuwa amekibeba, ila biilmi, isipokuwa kwa ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama yu'ammaru min mu'ammarin, wala hakui mtu, ni hakui mtu yule aliyekuwa amekuzwa, maana hakuzwi mwenye kukuzwa, wala yunqasu min umri, wala hapunguzi katika umri wake, ila fi kitabu, isipokuwa hiyo ni kitu ambacho kimeandikwa katika kitabu. Inna dhalika ala Allahi yasir, hakika hayo ni mepesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatufahamisha vipi ameumbwa Adam, na akenda daraja kwa daraja. Hakuumba mwanadamu hivi ghafla, au sivyo? Aya chungu nzima zinatufundisha vipi ameumbwa mwanadamu kwa udongo, alafu umewekwa udongo ukakaa mkavu, ukatoa, unatoa sauti kigonga, au sivyo? Na madini mbalimbali ambazo zimetumiwa kutengeneza kuumba mwanadamu huyu. Alafu baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akampulizia roho, akawa kiumbe kamili, au sivyo? Baadaye limewekwa tu kwanza dude tu hivi, au sio? Halina haraka yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akalipulizia roho. Baada ya kupulizwa roho kawa kiumbe kamili, kinataharaka. Fikiria wewe maana kitu kama hicho, umetengeneza kitu umekiweka tu hivi, alafu kakitia kitu kikaanza fani. Mfano kama labda mwanadamu leo anatengeneza robot, au sivyo? Anatengeneza robot kwanza, mavyuma yote mwisho, alafu anatia nini? Anatia system ile, anza robot kwenda huku na huku.
Kompyuta
Au kompyuta
haiwezi kufanya kazi kama hujatiwa window.
window fulani lakuwa vile vile, au sio? Lazima ulitie kitu uleta haraka. Fikiria kitu kama hicho. Kwa mwanadamu ameweza yeye kufanya vitu kama hivyo. Tena yeye mwanadamu katengeneza Vitu kwa kutegemea vitu. Sawa jamaa, mwanadamu ametengeneza vitu kwa kutegemea vitu. Kwa maana yeye alipotengeneza robot, alipotengeneza kompyuta, alipotengeneza nini, akachukua vitu ambavyo vipo akamuumba, akatengeneza vitu vyake. Kwa hivyo kuumba kwa mwanadamu hakuwezi kulingana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu anasema ametengeneza yeye, je, vile vitu alivyovitumia yeye mwanadamu ni vitu vyake? Si vyake. Au sivyo jamani? Sasa wewe kama wewe unataka kujifanya kwamba wewe hodari unaweza kutengeneza kitu na hichi, tengeneza kwa vitu vyako mwenyewe. Usitegemee vile ambavyo vipo katika mazingira. Kwa maana kutengeneza mwanadamu, hata kama utatumia kuumba kwa mwanadamu vitu, sio kuumba kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yeye anavianzisha mwenyewe, wewe unategemea vyake. Kama si chuma wewe, na hicho chuma chenyewe kama kupewa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukakufanya taskhir, usingeweza kutengeneza. Kwa hiyo maana kuna sunanu taskhir, sunna za kurahisishiwa. Allah ametupa ile taskhir, ameturahisishia vitu. Tufahamiana, na ndio maana vipo tunaweza kuvitumia, vipo vile vile thabita, kanuni zake zipo thabita, tunazitumia zile kufikia kwa vitu vingine. Tufahamiana jamaa. Kwa hivyo mwanadamu hawezi kujidai kwa hali yoyote kwamba yeye anaumba, kwamba ni muumba hakika, hawezi kujidai kwa sababu anategemea vile kuweko. Allah ameumba kwa vitu vyake alivyoviumba yeye mwenyewe, alivyotengeneza yeye mwenyewe ndio alivyovitumia. Kwa hivyo nani muumba mkubwa hapa? Sawa. Kwa mwanadamu ameumbwa kwa dongo, akapulizwa roho. Kwa hivyo cha mwisho katika kuumba mwanadamu ni kipi? Ni roho. Baada ya kuumba mwanadamu, kitu cha mwisho alopewa ni roho, na cha mwanzo kutoka nini? Ni roho. Sawa jamaa? Cha mwanzo, kwa maana yeye mwanadamu anapokufa, cha mwanzo kina kitu gani kinatoka? Inatoka roho. Kwa hivyo cha mwisho kuingia, cha mwanzo kutoka. Anatoka mwanadamu roho, alafu anaanza kufanya nini? Anaanza kudecompose, anaanza kuyayuka kidogo kidogo, kila kitu kinarudi pahala pake. Sawa. Kwa hivyo huyu ndo mwanadamu alioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ukarimu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa malengo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumbia mwanadamu kwamba aje mwanadamu katika dunia hii asimamie yale aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kusimamia, aongoze yale aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuongoza katika dunia, sio wakili wake. Tufahamana jamaa, sio mshirika wake. Kampa majukumu. Sawa. Allah hana mawakala. Kampa mwanadamu majukumu, ndo jukumu la nini alompa? Jukumu la ukhalifa. Baada ya kumuumba amempa. Na alitangaza mwanzo kwamba yeye atatengeneza ata nini? Inni jailu fil ardi khalifa. Kwa hivyo hilo ndio jukumu lake alompa. Na jukumu hilo la ardhi ni jukumu la kuja kuimarisha ardhi. Sawa? Taamiri al-ardhi. Taamiri al-ardhi ndio kwa kutumia suna nilizosema, suna ni haya, suna ambazo zipo katika ulimwengu. Kuziona suna zile, kuzitumia suna, kujifunza ndani yake. Zipo suna mbalimbali, suna za viumbe viko vita, na suna vile vile zile za kijamii.
Sawa. Katika uongozi vile vile kuna suna zake, au sio? Miongozo inatakiwa. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la kuumba mwanadamu. Sawa. Kwa hivyo huyu mwanadamu ndio anamzungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii. Kwa hivyo amekwenda daraja baada ya daraja, min nutfa, kutoka katika turabe alafu katika nutfa. Sawa. Yaani kwa sasa hivi sisi tunazaliana kupitia nini? Kupitia nutfa, au sivyo? Tunazaliana kupitia nutfa, kupitia manii. Lakini asli alipoumbwa kuumbwa kwa hivyo. Sawa jamaa? Lakini adhama yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kizazi kiendelea, amejalia hivyo kwa nutfa, maji ya uzazi. Na amejalia maji ya uzazi kwamba yawe nini? Mushtarak baina mwanamke na nini? Na mwanamume. Kwa hivyo ndio akajalia azwaji. Sawa? Kamuumba Hawa kutoka kwa Adam. Sawa? Kwa hivyo wanakutana baadaye mwanamke na mwanamume, wanazaliwa viumbe. Wanazaliwa viumbe wanawake, wanazaliwa wanaume. Na kuna wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia kwamba hawazai, na kuna wengine wanajalia wanazaa wanaume tu, kuna wengine wanajalia wanazaa wanawake tu. Au sivyo? Zote ni katika adhama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wako katika wanadamu wengine tena baadaye wanakuja wanalalamika wamepata watoto wa kike tu watupu, wengine wanalalamika wamepata watoto wa kiume watupu. Wengine tena wanashtumu wake zao wanazaa watoto wa kike tu, hawazae vidume. Au si kweli? Hamna hizo kesi. Anazalia watoto wanawake tu. Kama kosa la nani?
Sawa, kosa la mke.
Alhaji, kosa la nani? Kama ni kosa basi kosa lako wewe mwanamume. Kwa sababu wewe mwanamume, mwanamke ni shamba. Wewe ndio unafanya nini? Wewe unaweka mbegu. Kwa hivyo shamba lageuza mbegu iliyopewa. Au sio? Shamba aligeuzi mbegu iliyokwenda kupandwa pale. Kwa hivyo iliyopandwa ndio itazaa ile ile. Ukipanda wewe koko za mchungwa au ukipanda mche wa mchungwa haugeuki ukawa mpapai. Au sio? Utakuwa ni vile vile. Wala haugeuki ukawa mlimao. Utakuwa ule ule. Sawa. Kwa hivyo hizo inakuwa ni fikra. Kwa watu, kuna watu mpaka watu wengine mtu anaweza akaongeza mke kwa sababu ya hilo. Yaani sio kama yani ile hasira yake wakati mwingine anapenda anatafuta nini? Anatafuta watoto wa kiume. Kumbe tatizo kama hivyo ni kosa lako wewe. Kwa hiyo vitu havitaki nini? Havitaki papara. Ni riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia. Thumma ja'alakum azwaja. Kwa hiyo akakujalieni azwaja. Sawa. Baada ya kukamilisha Adam akaja azwaja, wakanazaliwa watu. Sawa. Dhakar yatazawaju unsa. Sawa. Kwa hapa ikapatikana nini? Kizazi. Kwa maana hapa pia tunajifunza nini? Asli ya mwanadamu kwamba kizazi ni baina nani na nani? Baina mke na mume. Baina mke na mume ndio kinapatikana ziwaji, dhuria, auladu, watoto.
Kwa hivyo asla maadamu ni hiyo. Sasa wapo wanaojaribu kwenda kinini kinyume na nadharia hii au kinyume na kanuni hii ya kimaumbile. Hii ndio kanuni kimaumbile, law ya kimaumbile, sawa, ndio fitra,
Principle.
Principle hiyo fitra. Na fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala huwezi ukabadilisha. Sunna, wala tajida sunnati llahi tabdila wala tajida sunnati llahi tahwila, hakuna mbadala wa sunna wala mageuzi. Tunafahamana katika sunna zote za Allah subhanahu, katika principle zote, ziwe za maumbile yale, ziwe zile za kijamii, au sio? Msemo kuna kanuni za kijamii, kuna kanuni, au sio? Mfano kama hizo, shari ni shari tu. Kuna shari ni shari, haiwezi kuwa shari ikawa kheri. Madamu ni shari ni shari, na kheri ni kheri, au sio? Vile vile zina na baki ni zina katika sunna za kimaumbile za kijamii, au sio? Ulevi unabaki nini? Ni ulevi. Huwezi ukafanya ukasema ulevi ukauhalalisha ulevi, ukahalalisha zina,
Dawa hiyo mzee.
ukasema kwamba ni dawa hii. Sawa. Kwa hivyo hizo ni katika sunna za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maana yake kwa sunna, maana yake ndio zinaweka nini? Zinaweka ile nidhamu ya maisha. Katika sunna za kijamii kwamba uadilifu, kwamba ukiondoka uadilifu itakuja nini? Itakuja dhulma, au sivyo? Ndio maana yake. Na ikija dhulma inadamirisha inaangamiza watu. Kwa hiyo ukiwa unataka sunna lazima uende katika wajibu. Kwa hiyo ndio sunna za kijamii. Imani katika sunna vile vile za kijamii, watu wanahitajia kuamini na imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taabadu watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuwapeleka katika ibada za masanamu au kuwatoa kabisa katika ibada au kusema kwamba wasiamini Mungu waende tu hivi, na maana umewatoa katika sunna sahihi ya maisha. Sawa? Kwa hivyo ukiwatoa hapo unapeleka katika maafa. Na mwanadamu hawezi kukaa bila kuabudu, kwa sababu ni katika fitra yake. Alipoumbwa mwanadamu mwanzo akawashuhudisha Allah katika nafsi zake, akawaambia, je, alastu birabbikum, je, mimi si Mola wenu? Qalu bala, qalu bala. Akashuhudia kwamba hii ni katika sunna Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa anayekuja mtu akajaribu kuharibu hii, ndio anaharibu ile nidhamu ya maisha yote inakuwa. Na mwanadamu zaidi anaharibu katika nidhamu, katika sunna zipi hizi za kimaisha, za kijamii. Hana uwezo wa kubadilisha nidhamu za nini, kanuni zile za maumbile zile za jua, ile hawezi kutadakhal kule. Lakini hapa katika hizi sunna hizi za kimaisha hizi ndio anapocheza mwanadamu. Sawa? Ndio anakuletea mafikira ya chungu nzima. Ndio hapa anabadilisha mfano hii sunna tuliona hapa ya kwamba mwanamke ameumbwa na mwanamume, patikana kizazi, yeye ana nini? Anacheza hapa. Nakwambia mwanamume anaweza akamwoa nini? Akamwoa mwanamume mwenzake. Sasa hapa ni kubadilisha sunna nini? Zile za kijamii zile. Tunafahamu jamaa?
Mwanamke amoe mwanamke mwenzake, ndoa gani? Bila yale kumakifikira wewe mwanamke ndio yuko na mwanamke mwenzake, ndio naona watakavyofanya ndio mwisho wake ni
Hakuna tija yoyote.
eh? Mazonge tu ya akili, au sivyo? Yani hizi ukibadilisha suna hizi za kijamii hizi ukafanya mikasa unayotaka, basi mwisho wake ni mazonge ya kwenye nini? Kwenye nafsi tu. Wewe unaitia nafsi kwenye maafa, mazonge matupu, unakosa ile utulivu katika nafsi yako. Sawa. Na ndio maana hawa mwisho wao, kwa sababu suna ya ziwaji ile ya kuwa wawili na kupatikana mke na mume ni suna fitria, tumesema inahitajika, mtu anahitajia mtoto. Utakuta mwisho wao hapo ndio wanakwenda kutafuta kufanya nini, wanaita
Kuadopt
kuadopt mtoto,
kuasili wanasema.
kwa asili unamfanya kwamba ni asili yako. Sasa ile nini? Ile ni ile tija kuchanganyikiwa hapo. Sawa? Umejitia katika maafa, umechanganyikiwa. Kutaka uende kinyume na maumbile. Sasa maumbile yanakurejesha kule kule kwamba suna ni hii. Sasa unarejea katika suna asili kwa njia ya kuzunguka, lakini unarudi pale pale kwamba unahitajia mtoto. Tufahamiana? Sasa hapo unajitia tena una asili, una adopt. Ulikuwa huna haja ya kuasili wewe, ulikuwa una haja ya kufanya nini? Eh?
Daudi
Ziwaji tu. Au sio?
sio kanunua,
Sio ukanunue kwa unaenda kununua dodo kwa usazi.
wananunua watoto bwana, wanakwenda kwenye orphanage, sema ule mtaka mwenyewe.
Unamtaka bado si wako, kwa sababu ile ni wa nini? Ni wa watu. Au sio? Unamtaka wewe lakini si wako, si mbegu yako. Kama ndio unavyokwenda kinyume wewe. Ukwenda kinyume na maumbile haya, unaingia katika mazongo. Sasa na yule mtu ambaye ameuza mbegu chungu nzima, akatoa mbegu zake akapeleka pale, zikachukuliwa, wakafanyiwa watu, zikapandikizwa kwa watu wengine, wakaziliana watu chungu nzima, alafu akadai kama ni watoto wake. Huwezi kuwa na, kwa maana hiyo mtu anaweza akawa na watoto 1000 hapo. Wao Mslema. Una nini? Una watoto 1000 wewe unaambiwa. Sasa mbegu zako uligida ukapeleka wakapoa kila huku na huku na huku. Kwa nini? Kwa nini usitafute mke kama ana matatizo ukafanya hiyo, au sio? Kwa nini uende hivi?
Hiyo unaweza kujaribu sana, hiyo unaweza kufanya
Eh? Kama wewe mke na mume kuna tatizo na lina, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kukatibika kwa njia nyingine, unaweza kufanya.
tatizo,
Hiyo ni halali yenu. Kwa sababu huja nini? Hujachukua ukapandikiza kwa mwingine afu akazaa afu akarejeshwa wewe mwenyewe.
hujatoka nje,
Hujatoka nje mpaka yako, umo katika daira yako.
lakini
Wewe unakwenda unafanya mikasa. Zote zinaleta nini? Inaweza tashwisha katika jamii, kwa sababu wale watoto hawahalaliki kama wakawa ni watoto wako, kwa sababu wewe umemsaidia mtu mbegu. Kinachohalalisha nini? Ziwaji, aqdu ziwaji. Tufahamiana jamaa, hiyo ndio kinachohalalisha. Hata kama wale DNA, DNB itasema nini, DNC itathibitisha, bado kwetu sisi hakuna nini? Hakuna uhalali, kwa sababu uhalali nini jamaa? Ni aqdi ziwaji, ni ndoa peke yake ndio inahalalisha. Tufahamu jamaa? Kwa lakini ile mahangaiko ya watu kutoka katika fitra ndio wanawashughulisha watu. Mwanamume na mwanamume vile vile wao nao wanakaa wanasema mtu na mke, alafu hawajapata watoto na vile vile waenda kutafuta watoto. Mbona nyie msizae wenyewe wenyewe basi? Wewe uhangaike wewe ndio unatafuta watoto. Sababu fitra inakupeleka kule kule. Itakurudisha ukitaka usitaki. Au sivyo jamaa? Utajikuta wewe unakwenda katika usahihi. Na maana wao wote hao wengi wao mwisho wanachanganyikiwa. Ukuta mwisho na watu wanajiua, au sivyo? Wanafanya mikasa mikasa, wanajikuta kwamba wao hawana peace katika akili zao, hawana utulivu wa aina yoyote. Kwa hivyo fitra ni lazima. Tufahamu jamaa. Kwa hivyo amejalia Allah Subhanahu wa Ta'ala zakar yatazawaju untha. Na ndio unapatikana muradi wa ziwaji hiyo na watoto. Kwa hivyo ziwaji nikaa ni katika sababu ya kupata kizazi, lakini vile vile inaambatana na qadha na kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au sivyo? Kama tulivyosema mwanzo kwamba inawezekana mwingine akapata mtoto, mwingine asipate. Inawezekana akapata watoto wote wa kike na wote wa kiume, yote katika kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na elimu yake. Ndio maana tunaambiwa ma tahmilu min untha wala tadau illa bilmi. Yote kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anachobeba mtu ni kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamaa? Kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toka huyo mzima, toka huyo mbovu, toka na kasoro hiyo, toka huyo yuko hivi, toka huyo, zote ni kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhaa zake zote kishazipitia. Kishazipitisha. Na kuna watu wanaweza kaoa, wameoa pengine miaka 15 mtu hajapata uzazi, au sio? Baada ya miaka 15 na mke yule yule, baada ya pengine miaka 15 anafunguka uzazi, wanakuja ile spidi sio ya kawaida. Hamna watu katika mpaka watu wenyewe anashangaa. Nimechelewa sana lakini nilipozaa na mwingine anazaa haraka haraka, kijana anataka kuwa na miaka 18 anaoa, anazaa haraka haraka, miaka miwili mitatu kupata watoto watatu, ana anafariki. Au hakuna? Wapo vijana wengine chungu zima hapo. Sasa zote katika kundi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema la, huyu kafanya haraka kuoa apate kutoa nini? Apate kutoa watoto wake. Allah baadaye anamchukua. Yote katika kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu hawi mtu vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yote yule hakui anayekuwa isipokuwa kwa amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, yani vile tor si mtu umezaliwa, si unaendelea kukua. Kwa hivyo hakui mwenye kukua isipokuwa kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe unatoka mdogo unakuwa mkubwa, unakwenda mpaka unakwenda kwa mtu mzima. Yote hapa katikati nini? Ni amri zake. Wala mtu hapunguzi umri wake ila kwa amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Kwamba wewe umri mfupi, na wakati mwingine watu wanaweza wakapunguza umri wako kwa wewe mwenyewe, maana ukajipunguzia umri wakati mwingine. Kwamba unajipunguzia umri kwa sababu pengine umezama katika mambo maovu, birrul walidaini, sawa? Hapo unapunguza maana ule umri wako utendaji unakosa nini? Unakosa baraka maana, sawa? Kwa hivyo umri unapungua wakati mwingine kwa nini? Kwa matendo mabaya. Sawa jamaa? Pengine wewe una miaka 70, lakini miaka 70 yote haya hii ukuitumia vyema hapo. Je, umri wako hapa utendaji umezidi au umepunguka? Umepunguka bila shaka. Ndio maana wewe ukienda hija mfano, umri wa utendaji pale unafanya nini? Ukienda Maka haongezeki? Unaongezeka. Kwa vipi unaongezeka?
Angalia wewe ibada msikiti wa Maka, umesali msikiti wa Maka, thawabu zake katika msikiti mwingine laki nzima. Kwa hivyo hapo umeongeza production imezidi, imepunguka. Kwa hivyo ukikaa pale muda wa mwaka mmoja mfano unafanya ibada ndani ya msikiti wa Maka tu au msikiti wa Madina, umri wako utendaji kama ungekaa katika misikiti kawaida huko ungehitajia miaka chungu nzima. Sasa na mtu mwenye kufunga Ramadhani au na Lailatul Qadr akipata Lailatul Qadr khairu min alf shahr, ibada ya khairi za ndani. Kwa hivyo hapa tunasema umri umeongezeka umepunguka? Hapo umeongezeka umri wa utendaji, kwa sababu ibada ya siku moja ni sawa kwamba wewe unahitajia miaka mingapi? Alfu shahri, au sio? Alfu shahri maana ni miaka mingapi? Si chini ya miaka 70. Ungehitajia wewe kufanya kazi ili upate ile ibada, ungehitajia kufanya kazi ya miaka 70 kidogo kidogo ndio upate kheri ya nini? Ya ile siku moja ya ibada. Tufahamu jamaa? Kwa kuna vitu vinapunguza umri wa mwanadamu, maasi yanapunguza umri wa mwanadamu au uzalishaji. Tufahamu jamaa? Na kheri zinaongeza umri wa mwanadamu au uzalishaji. Naam. Kwa yote haya mambo ya mwanadamu kuishi na nini na amali zake, yote haya yapo katika nini? Ni katika mambo yaliyoandikwa fi kitabu. Yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandika katika kitabu chake, kwamba katika Lauh Mahfudh mambo ya mwanadamu yote yameandikwa. Tufahamana, hakuna kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hanacho katika mambo yetu, yote kayahifadhi. Ili utatokea hivi, utatokea hivi, yote hapo katika hesabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio aya yetu ya leo inshallah. Inna dhalika ala Allahi yasir, ay hatatu ilmi bitilka almalumat alkathira wa hatatu kitabi biha, kwamba yasir kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu. Sawa, kila kwamba vitu vyote ni vyepesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inahitajia mwanadamu kutambua na kutia katika akili yake na afahamu kwamba mwisho mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfufua, na kufufuliwa ni kitu kilichokuwa chepesi kabisa. Sawa, kufufuliwa ni kitu chepesi. Kama umeumbwa akakupeleka katika daraja mbalimbali, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anaweza vile vile kukufufua. Kama kuumbwa, kuunda kitu kugumu, basi kurejesha kuko nini ni rahisi zaidi. Sawa, kama mwanzo kuanzisha kitu ni kugumu, basi kurahisi. Na vyote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vyepesi. Kwa hivyo madamu ametuumba tunakufa, atatufufua. Na sisi hatukuona tulivyoumbwa, lakini tunaona nini? Nini tunachokiona sisi? Je, tumeshuhudia tulivyoumbwa mwanzo? Lakini tunashuhudia nini kila siku? Kufa ndo tunashuhudia. Sisi tunashuhudia kufa, lakini hatukushuhudia. Kuna mmoja kashuhudia alipoumbwa huko na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunashuhudia kila siku nini? Mauti tunashuhudia. Kwa hivyo ni alama na kufa.
Mzee yake Libongo Manuari anasema Mungu kufa pata nini baada ya kufa moja.
Sawa, sababu hana itikadi ya kufufuliwa. Sasa inshallah tumalize hapa kwa leo, tutakuja kuendelea inshallah katika darasa yetu ijayo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.